Ngwe ya pili ya mazungumzo yetu katika Jambo Tanzania asubuhi ya leo, na ngwe ya kwanza tuliangalia swala zima la mafuriko pamoja na magonjwa mlipuko. Sasa safari hii tunaangalia utekelezaji wa sera ya Tanzania ya viwanda. Kwa mujibu wa serikali Tanzania ya viwanda, tunaangalia Vision 2025 na tukielekea katika uchumi wa kati. Na kutazama hili ambapo imekuwa ni wimbo sasa hivi wa Tanzania ya viwanda, tumemwalika Dr. Cyril Chami ambaye ni mhadhiri mwandamizi kutoka Chuo Kikuu cha St. John Dodoma, lakini pia aliwahi kuwa akihusika na masuala ya viwanda kama naibu waziri katika serikali iliyopita. Huyu ni mbunge wa zamani wa Moshi Vijijini. Naam, Moshi Vijijini kama sijakosea sana.
Moshi Vijijini.
Moshi Vijijini. Naam, Dr. Chami karibu sana.
Asante sana.
Habari ya siku nyingi.
Habari ni nzuri.
Maisha ni siasa, siasa na maisha.
Kabisa.
Tumekumisi katika ulingo wa siasa, Dokta.
Lakini wanafunzi wangu wanafurahi kwamba niko nao sasa. Natumia nafasi hii kujaribu kuwapa kile ambacho nilikipata katika maisha yangu ya nikiwa shuleni. Ndio.
Na vipi, ufikiri kurejea kwenye politics tena?
Inategemea na mtu anaenda kwenye siasa kwa sababu gani. Mimi naamini kwamba siasa ni utumishi, na watu wakikuhitaji ukaona kwamba nikienda kule nitatumikia vizuri zaidi, mtu anaweza akaenda. Lakini kwa sasa hivi natumikia kwa maana kwa mwalimu, nafurahia kufundisha na nafarijika sana napoweza kumfanya mtu akaelewa jambo ambalo alikuwa haelewi akaelewa vizuri zaidi. Ndio nafanya sasa hivi na namshukuru Mungu kwa nafasi hiyo aliyonipa.
Nashukuru sana Dokta. Dokta, tunatazama Tanzania ya viwanda mwaka 2025 na kwenye kutekeleza hii dhana nzima kuna muhimili ambayo inabidi ifanyiwe kazi.
Ndio.
Tupo katika njia namna gani? Tuanzie hapo.
Kwa kwanza kabisa lazima tukubaliane na Mheshimiwa Rais kwamba tukitaka kupiga hatua kubwa na tukitaka kufika uchumi wa kati kama tumesema kiwango cha kati, ni lazima tujenge viwanda vingi na viwanda ambavyo vinagusa maisha ya Mtanzania, vinagusa vizuri maisha ya Mtanzania. Na mambo haya ya sera ya viwanda hayakuanza leo. Yameanza tangu wakati wa Mwalimu. Tena Mwalimu alikuwa mtekelezaji mzuri. Lakini wakati wa Mwalimu haupo tena, kwa sababu serikali ikiamua kuendesha viwanda yenyewe haitaweza, kwa maana ya kujenga, kuendesha na kusimamia bidhaa ile inatokana na viwanda. Ukiachia serikali ni jambo ambalo limepitwa na wakati kidogo. Tulifika mahali tukapata ushauri wa wenzetu kwamba tuachie sekta binafsi moja kwa moja, serikali ifanye tu mambo ya kuwezesha, nalo likaonekana halitawezekana. Kwa sababu Tanzania wakati ule baba wa taifa anaachia ngazi katika utawala, ilikuwa haijajenga kada ya wajasiriamali ambao wangeweza kuendesha viwanda. Kwa hiyo tulikuwa tunasema vile tunategemea watu watoke nje kuja kuwekeza hapa kwetu, lakini nao wana nchi zao, wana mambo yao. Ndio tukafika mahali sasa kama serikali tukaona kwamba namna bora ya kujenga viwanda ni kuleta ushirikiano kati ya sekta binafsi na sekta ya umma. Inaitwa PPP, Public Private Partnership.
PPP, Partnership.
Na hilo ndio ambalo limeendelea wakati wa utawala wa awamu ya pili kiasi, lakini utawala wa awamu ya tatu ndio uliingiza hilo na awamu ya nne ikatekeleza kabisa, na hakika sasa hivi awamu ya tano ndio inafanya sasa hivi. Kwa hiyo nimekuja hapa tu kutoa mawazo yangu namna gani ambavyo nadhani utekelezaji unaweza kufanyika tukiwa tunazingatia kwamba ni PPP, Public Private Partnership, naiunga mkono, lakini je, namna gani ya kuweza kutekeleza ili kasi ya Mheshimiwa Rais iweze ikaonekana ndani ya miaka 10, na vile vile ni kitu gani cha kufanya ili kuhakikisha kwamba jambo hili linaendelea, kwa sababu tukubaliane kwamba viwanda hakuna mbadala wa viwanda.
No.
Yaani hatuwezi kukaa mahali tukafika mahali rais anayekuja akasema sasa jamani, Rais Magufuli ameanzisha mambo haya ya viwanda kwanza, Tanzania ya viwanda, naye akaja akasema mimi naacha viwanda na kwenda kwenye afya kwanza, au mwingine akasema naenda kwenye maji kwanza na kadhalika. Swala la viwanda ni muhimu kabisa kwa nchi kufika uchumi wa kati. Huwezi kufika uchumi wa kati bila kupitia viwanda, na ndiyo historia ya kiuchumi ya dunia nzima.
Inazungumza
Nchi zote zinapitia kwanza kwenye viwanda, na baada ya kutoka kwenye viwanda inaingia kwenye sekta ya huduma kama insurance, tourism.
Yani hapa Dokta, kwamba hata mataifa makubwa ambayo yameendelea uchumi wao kwenye viwanda ndio njia waliopita kufikia hapo walipofika.
kabisa Ndiko wamepitia ndio kufika uchumi wa kati, na pale ikawa kama ni mahali pa kurukia sasa kwenda kwenye sekta pana ya huduma. Sio kwamba viwanda vimewekwa kando, hapana, viwanda vimeendelea, lakini viwanda vyenyewe vikasaidia uwepo wa sekta ya huduma, ndio inafanya uchumi kama unaona kama Japan, Kama Uingereza, unakuta watu ambao wanatoa huduma wanapata mishahara mikubwa sana, kwa sababu ule uchumi umeshapanda kiwango ambacho sasa unaweza ukalipa watu ambao wanatoa huduma. Lakini uchumi kama wa Tanzania kwa mfano, daktari anayefanya Tanzania hawezi kulipa kama daktari wa Marekani. Kwa sababu gani? Kwa sababu hajapata viwanda ambavyo vimeweza kuzalisha mali na utajiri ambao unaweza ukafanya sasa ukalipa ile sekta hii ya huduma za jamii. Kwa hiyo tumekuja hapa kuongea kwa mawazo yetu namna gani tunashauri tu tunaweza tukafikia lengo la Mheshimiwa Rais na namna gani ya kuendelea baada ya Mheshimiwa Rais kumaliza kipindi chake kikatiba, anayekuja tufanye nini ili nchi iendelee kupaa kiviwanda, tukijua kwamba viwanda vikiwepo vingi na vya ambavyo vinagusa maisha ya watu ndio njia ya kufikia uchumi wa kati na baadaye uchumi wa juu kabisa.
Viwanda zaidi. Kwa hapo katika dhana ya nzima ya viwanda umeongea swala la nafasi ya ushauri wa nini kifanyike.
Ndio. Ndio. Ndio.
Nini mtazamo wako Dokta, unapotazama sasa hiyo na nafasi ya kila Mtanzania kwenye kushiriki kwenye hii safari ya uchumi wa viwanda?
Amina. Napendekeza hivi sasa hivi sera ya PPP ipo, lakini Mheshimiwa Rais na serikali kwa ujumla na Watanzania ya tufanye maamuzi ya kujenga viwanda vya umma. Kuna viwanda ambavyo havitakuja nchini mwako kwa kutegemea sekta binafsi. Kwa mfano, kama wewe unataka kujenga kiwanda kikubwa ambacho kitagusa maisha ya watu, kwa mfano katika sekta ya pamba, mtu anapiga mahesabu, nikileta mtaji wangu pale, tuseme dola milioni 20-30, nikawekeza pale, ni mpaka lini kiwanda hiki kitanilipa? Wataalamu wa viwanda watakwambia na wachumi wengi watakwambia kwamba kiwanda mpaka kikae mahali kianze kumlipa aliyewekeza, kuanzia siku ya kwanza kimeanza kujengwa ni miaka 6 mpaka 10, inategemea na mambo mengine, mpaka 10 Kiuchumi.
Kiuchumi sasa.
Sasa mtu analeta fedha yake na hii fedha kaipata kwenye mabenki. Mabenki anataka fedha hii ilipo ndani ya miaka 3, lakini mtu ataanza kupata faida baada ya miaka 6 mpaka 10.
6 mpaka 10.
Kwa hiyo mtu atashindwa. Atakaposhindwa atawekeza kwenye eneo ambalo anapata faida haraka haraka, alipe mkopo wake benki na aweze kuishi. Mtu mwingine anasema hata nikiwekeza miaka 6 nitajuaje kwamba tataishi miaka 6 ijayo au miaka 10? Kwa hiyo anataka kitu ambacho akiwekeza kama leo, baada ya mwaka kesho anaanza kupata, anarudisha benki na yeye mwenyewe anajenga uchumi wa familia yake. Kwa hiyo kuna maeneo yayo sasa ndio hapo mimi napendekeza kwamba Mheshimiwa Rais afanye maamuzi magumu kama alivyoamua kununua ndege, tuamue tuwekeze kwenye maeneo ambayo ni muhimu kwa nchi yetu, ambayo sio rahisi mwekezaji wa nje au wa ndani akaweka fedha yake pale hata kama anayo. Kwa hapa tulivyo ni kwamba hatutegemei kwamba watu wengi wana fedha kwa mfano ya kujenga kiwanda ambacho kinaweza kikachukua pamba yote ya Tanzania. Utakubaliana na mimi kwamba viwanda ambavyo Mwalimu alijenga ni vizuri, lakini kwamba havina uwezo wa kuchukua pamba yote ya Tanzania. Lakini tukijenga kwa mfano kiwanda kikubwa cha pamba cha kuchukua pamba yote ya Tanzania, kwa mfano tukakiweka katika eneo ambalo tumekubaliana, iwe Mwanza, iwe Shinyanga, iwe wapi, moja kwa moja ni kwamba watu ambao wanapenda kuwekeza kwenye kilimo cha pamba, wakiona kuna kiwanda pale ambacho kinachukua pamba kila siku, wataenda kuwekeza kwenye kilimo cha pamba, hata kama ni kwa umwagiliaji. Wataweka hata umwagiliaji wakijua kwamba kuna kiwanda kiko pale. Lakini kutakuwa na watu ambao watasafirisha pamba kutoka katika mashamba kupeleka katika kile kiwanda, na lakini kile kiwanda kitahitaji wafanyakazi. Ukiwa na kiwanda kikubwa cha pamba, viwanda vingine vitakuwa wafanyakazi mpaka 6,000.
Ajira hapo itaingia kabisa.
Ajira inapatikana Kwa hiyo tutasuluhu tatizo la ajira. Lakini kutakuwa na watu ambao kile kiwanda kama kimewekwa pale kwa ajili ya kutoa products mbalimbali kama koti lako lilovaa, kama mashati, kama majaketi, kama kimetengenezwa kama hiyo, ina maana kuna watu ambao itabidi wachukue ile product, ile bidhaa wapeleke sokoni, wapeleke Dar es Salaam, wapeleke Kagera, wapeleke Mtwara, au wasafirishe kwenda nje. Ni ajira nyingine imepatikana hapo. Lakini ile bidhaa ikienda kule nje, ni kwamba badala ya pamba ambayo anapata dola chache kwa kilo, sasa ile jacket, ile koti, ile kitenge ambacho kimetengeneza kinapata dola nyingi zaidi. Kwa hiyo nchi inapata fedha nyingi zaidi za kigeni ambazo unaweza kutumia sasa kwa ajili ya kuagiza mitambo na vitu mbalimbali tunavihitaji katika kujenga uchumi wa nchi yetu. Kwa hiyo mawazo yangu ni hayo kwamba tukiwekeza kwa mfano kwenye kiwanda kikubwa pamba, tukaenda kwenye alizeti, eneo la alizeti, maana unaona alizeti, maamuzi magumu ambayo rais wetu kwa sababu ana uwezo wa kufanya maamuzi magumu, anaweza akaamua, sio labda mwaka huu, lakini akaona tu akasema ndani ya uongozi wangu nataka nijenge viwanda vikubwa japo 4 au 5.
Hayo ni maamuzi magumu sasa ambayo
Ukaja kwenye swala la korosho, angalia Mheshimiwa Waziri Mkuu alivyoweza kuingilia kati pale, akaondoa wale watu wa katikati ambao walikuwa wanapata faida nyingi kwenye zao la korosho. Watu sasa wanapata 4700 mpaka karibu 5000, tofauti na shilingi 1000 walikuwa wanapata.
Faida kubwa.
Je, kukiwa na kiwanda pale Lindi au Mtwara au Pwani kikubwa kabisa ambacho kinachukua korosho yote Tanzania na kuiprocess na kuitengeneza, si ndio? Ina maana kwamba ile fedha ambayo wanapata watu wakulima wetu wa korosho sasa hivi itakuwa sio tu kwa sababu Majaliwa yuko waziri mkuu, itakuwepo kwa sababu kuna kiwanda ambacho kinawahakikishia kwamba ile fedha mtaendelea kuipata. Njoo kwenye swala la mawese. Walikuja watu wa Malaysia hapa wakaja wakachukua mbegu ya mawese na kadhalika. Sasa hivi wanatuuzia mafuta mengi tunayokula hapa nchini. Tukiamua kwamba tunajenga kiwanda cha mawese pamoja na kuimarisha yale ambayo yanafanya kiwanda cha mawese kinafanya kazi, kwa maana ya kulima michikichi, ina maana kwamba tutakuwa tunauza mafuta sisi badala ya kuagiza mafuta kutoka nje. Lakini jambo muhimu zaidi ni kwamba ukijenga viwanda hivyo, kiwanda hivi nimetaja cha ngozi kwa mfano, ukaongeza kiwanda kwa mfano cha kukoboa na kusaga mahindi. Mahindi yanakwenda nchi za kaskazini, yanakwenda akiwa raw, yanakwenda akiwa magafi.
Lakini dokta, katika yote uliongea, bado dhana ile ya PPP inabidi ichukue nafasi, maana serikali kama serikali haiwezi ikafanya yenyewe kama yenyewe.
Ndio. Ndio. Tukishajenga, serikali ikishajenga viwanda, tunatafuta mtu ambaye anaweza kaendesha kila kiwanda. Kama Taifa Stars inavyotafuta kocha kutoka nje, Brazil au wapi. Tunakaa tunasema kiwanda hiki tumekitengeneza hapa, nani anaweza akasimamia? Akipatikana Mtanzania, sawa, tunaingia naye mkataba.
Ile hoja ya usimamizi uwepo madhubuti
Akipatikana Mwingereza, tunaingia naye mkataba. Akipatikana Marekani, tunaingia naye mkataba kwamba huyu ni mtaalamu anakuja kuendesha kiwanda, ana uzoefu huu na huu na huu na kadhalika. Our terms of reference are these ones, Hadi za rejea ni hizi hapa bwana, utaendesha kiwanda hiki hivi na hivi na hivi. Lakini Watanzania wote ndio utaajiri. Na viwanda, ndugu yangu, viwanda ndio eneo ambalo linaweza likaajiri mtu kuanzia ambaye hakuweza kusoma, hakupata fursa ya kusoma kabisa, mpaka mwenye shahada ya uzamivu, yani mwenye PhD, naye anapata kazi kiwandani.
mpaka mwenye shule yake,
Kwa hiyo kiwanda ni kitu ambacho kinaweza kiajiri watu wa aina zote, Lakini vile vile viwanda ndio ambavyo vinaleta amani na usalama katika nchi. Kama mtu anaamka asubuhi anakwenda kazini, anarudi saa 12, muda wa kuandamana anapata wapi?
stability, ana uhakika. Na ngoja kwa dokta, tutaendelea bado na dokta. Tuko na Dr. Cyril Chami, mtazamaji, kama unafuatilia mazungumzo yetu, moja ya sehemu ya picha hapo ni kiwanda cha maziwa, na dhana ambayo ipo sasa ni Tanzania ya viwanda, na amezungumza dokta ushirikiano baina ya sekta binafsi na serikali katika PPP, lakini kuna haja pia kwa mujibu wa ushauri wa dokta kwa ajili ya kiwanda kikubwa kulingana na sekta husika. Kama ni sekta ya korosho kule maeneo ya kusini kule, wananchi sasa wanapata manufaa kwa kuuza korosho kwa zaidi ya shilingi 4,000 kwa kilo, lakini kuwepo kiwanda kikubwa cha kusaidia kuchakata process ya korosho ili ajira pia ziwepo na kukuza uchumi. Kwa mfano kwenye sekta ya pamba, zamani tulikuwa na viwanda vikubwa sana ambavyo vilikuwa vinamilikiwa na umma, kuna masuala mazima ya pamba, kwa tulikuwa tunavaa nguo za nyumbani na nini na nini. Kwa hiyo uwepo wa viwanda unatengeneza ajira, lakini pia amegusia dokta hapa kwamba ndio sekta pekee ambayo ajira yake ni kuanzia wa chini ambaye hana shule hadi mwenye shahada ya uzamivu, mtu mwenye PhD holder naye anaajiriwa katika kiwanda. Kwa hivyo hili ni swala ambalo bado lipo, ni dhana ambayo tunaiishi kama Watanzania kuelekea uchumi wa kati na Tanzania ya viwanda 2025. Kama una swali kwa Dr. Cyril Chami unaweza kumuuliza kupitia mtandao wetu wa kijamii wa Facebook. Tutasoma maswali yako hapo baadaye. Bado tuko naye tukitizama utekelezaji wa sera ya Tanzania ya viwanda. Asha, karibu kwa ajili ya habari za michezo na burudani.